Sisi tumesimama hapo nikiwa na wenzangu ma MCA kutoka Chewele na MCA kutoka Sala. Tuko na shida moja, kuna janga inatukidhi, inatusumbua sana. Hiyo janga ni sio Bangale Ward peke yake, bali ni Tana North, kwa sababu sisi tunalilia maneno ya ushuru. Sisi tunalipa ushuru vizuri, na Bangale Ward ndio pakubwa inachangia Tana River County, ndio pakubwa yanalipa ushuru na hatupati services in terms of tukiangalia development, kazi, uajiri wa kazi hatupati. So hatujui kwa nini tunalipa ushuru wakati sisi tunalipa ushuru na hatuna faida yoyote. Tunakuambia governor, nikiwa nasimama hapo kama mtetezi wa wodi ya Bangale, kama sitapata, watu wangu hawatapata usaidizi chochote na kupea kwa muda mfupi sana, hatutalipa ushuru kuanzia tunaongoja tu tuangalie bajeti hii tuliyopitisha kama itasaidia watu yangu, na kama sitaona usaidizi yote, watu yangu hawatalipa ushuru.
Ile inasema governor vile amefanya si vizuri. Jamii ya Wata hajapea kitu, Malakote hajapea kitu, Somali hajapea chochote. Kwa hivyo inamaanisha kwa ile ushuru unatoa pia hakuna maana. Kwa hivyo kabla haijafika tuseme hatuna haja kutoa ushuru na sote tuko na shida, wacha tukae tuungane, tuseme tunaweza saidia vipi jamii ambayo tumeacha huko nyuma. Kwa hivyo mimi katika ward yangu iko jamii ambaye ni kidogo kabisa ama wachache kabisa ama minority ambaye saa zingine ukiangalia hivi mtu anasema wachana naye tu. Hapana, kama wewe utawachana huoni, sisi ndio tutaona. Mimi nikirudi kwa ward yangu nitakaa na jamii hawa na tuseme tuweke kwa meza ile kazi ambayo tunasaidia katika kaunti hii. Kama ni ushuru ikae kabisa, hatuwezi lipa. Kama si hivyo, tuwekee kwa meza tugawanyane ile cake, the national cake ama the county cake iwekwe kwa meza tugawanyane. Hakuna mmoja ako na faida kuliko mwingine. Ulipatia jamii moja 11 na moja ulipatia 0. Ina maana sawa na wale wanatoa ushuru na sisi tunatoa ushuru, lakini hiyo ni kupendelea.
Tumesimama hapa kama MCAs kutoka Tana North. Na last time Mheshimiwa Jibril alisimamisha ushuru, ilikuwa ni ward moja peke yake. Tunataka kuambia kwamba ward tatu itaongezeka sasa. Kule kwangu Chewele, one truck, truck moja ya gypsum inalipanga county government shilingi 4,000 cash. Lori moja ya gypsum inalipanga ushuru ya shilingi 4,000 kwa siku, truck moja, na ni cash, si mambo na nini na nini. Ushuru zingine usiseme. Mimi nataka niwaambie tu hivi ya kwamba hata sisi tuko na haki kama vile uliwapatia watu 11 nafasi moja, na hatutakubali, na Mungu atatuuliza kesho. Hatutakubali tukisema ya kwamba wewe ni governor, tunakuheshimu. Ulileta list yako, hiyo list hatujaridhika kabisa. Tunataka list ambayo ni balanced. Yes, kama wewe ni governor unasema wewe ni governor, utafanya venye wewe unataka, na sisi basi tutarudi kwa ward yetu tuambie watu wetu ile ushuru yenye 4,000 mnalipa kwa truck, wekeni kwa mfuko, mjisaidie na mambo mengine.